Watu wa Samburu hapa, vijana wetu wa Kenya, vijana wangu wa Isiolo, hamujambo? Leo ni siku muhimu sana kwa vijana wetu ili tuweze kuwapatia empowerment economically, engagement, ili tuweze kuendelea Kenya mbele. Muko sawa? Wapi nduru ya Isiolo? Wapi nduru ya Isiolo? Karibuni sana, karibuni sana.
Wale leaders ambayo tuko nao hapa, kuna Honorable Mwangi Kiunjuri, my neighbor, Laikipia East. Pigieni mheshimiwa makofi. Huyo ni Mheshimiwa Kiunjuri. Kuna Honorable Sarah Korere, Laikipia North. Pigia Sarah Korere makofi, piga makofi mazuri. Your Excellency, kuna pia Honorable Jane Kagiri, Laikipia County Women Rep. Makofi ya mheshimiwa. Kuna Honorable Bonaya kwa Women Rep Isiolo County. Tuko pia na Mheshimiwa Eli.
Niko na mrembo mmoja hapa, kuja mrembo. Kuja, come. Ehe. Unaitwa nani, my dear?
So, naitwa Barwako Ibrahim Sharif. Natoka Isiolo County. Na
Can you tell me your journey? How did you get here?
Ai, Ai, kula ni mbali.
Ni mbali?
Ni mbali sana.
Ulianza na the first, ulijaribu mwenyewe hii 254?
Nilijaribu mwenyewe. Nikafuatilia hadi nikafanya cut. After hiyo tukaenda training. Na training nayo ilikuwa sawa, tulifunzwa sana juu ya biashara. Trainers walikuwa wazuri sana. Walitufunza vizuri juu ya biashara. Na
Last week ndio ukapata message.
Last week tulipata message, tukaambiwa sasa tukuje Nanyuki. Na Nanyuki pia tukasema tutaenda tu. Sasa hii pesa tumeongojea.
Lazima tuone kama ni real. Eh? Aya, umeshapata hiyo pesa?
Nimepata pesa.
Ehe. So
Pesa nimepata.
So let me ask you, what are you planning to do with this money?
Mimi kwanza niko na cosmetics. Na hizo cosmetics nataka kuongeza hii pesa, niongeze hiyo cosmetics, ni expand. Ndio sasa watu wakuje wanunue vizuri.
Yes. Unataka kununua nini na nini na nini?
Cosmetics kama sasa mafuta ya nywele, mafuta ya kupakwa, makeups, hina, cosmetics hizo za wanawake.
Okay.
Yeah.
So tayari uko na budget ya vile utatumia?
Niko na budget. Hii pesa iko na budget yake yenyewe.
Yes.
Na
Asante sana. So we are looking forward. Unajua sasa ukishatumia hii 22,000, then ita unlock ile ingine 22,000 na ile pesa iko kwa hazina, you will have 6,000 shillings in your savings.
Ni kweli.
Hapo sasa ndio utapanga vile you're going to do with the savings.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Very good. Let me
Inasema separate personal and business funds through Pochi la Biashara.
Yes.
On *334#.
Very good. Basi mpigeni makofi huyu jamaa. Sasa nikuulize, my brother. Uko na mpango gani na hii pesa?
Mimi niko na mpango kubwa sana. Ya kwanza nashukuru serikali kuu na County Government of Samburu. Mimi naishi hapa Lengusaka, kuna soko mlitujengea Lengusaka. Biashara yangu ni kwenda kuanza biashara ya mbuzi. So na hii pesa naenda kununua na nikuje niuze. Lakini kwa hayo kuna kitu nataka kuambia Bwana Rais. Mimi nataka kwanza nikifika kesho, juu kesho ndo soko yetu, na hii pesa imenipata siku ya leo. Mimi naomba the first supply nikuletee kwa State House.
Not knowing that siku kama ya leo nitafika hapa. I gave it a trial, nika apply, then tukaenda hiyo pre-selection. Kwa hakika tulikuwa wengi, but indeed we've made it real here today.
In the selection process, were you favored ama ulitoa kitu?
Sikutoa kitu chochote, hata nini ama nini.
Yes. It was just a transparent process.
It was just a transparent and smooth thing.
Process.
Yeah.
Sasa umepata pesa?
Sasa mimi nimepata pesa.
Iko kwa account?
Iko kwa account.
Hebu nione.
Na confirmed you have received 22,000 from Nyota Business Support on 13th 1 2026 at 11:23. Your new M-Pesa balance is 22,010. Nilikuwa nimeweka shilingi 10 ndio at least ikue pochi ikue activated, nisikue.
Apply, kuna hizo nini ulikuwa unaulizwa.
So wakati wewe ulisikia ati hii kitu ni scam, ukasema tu wachana na scam, wacha nijaribu.
Hapana, sikuamini ni scam kwa sababu juu hata hizi story, kuna hii time pia ilikuwa story na affordable housing venye ilikuwa imeanza, watu walikuwa wanasema haiwezi saidia watu, but for me I'm a beneficiary. Juu tulilaunch hiyo nini, hiyo boma yetu ya Nanyuki.
Yes.
When you ukiweka hiyo stone ya kwanza, in fact nilikuwa hapo.
Hapo Nanyuki.
Nilikuwa hapo ukilaunch hiyo nini ya kwanza. So pia mi naweza sema nilibenefit. So venye nilisikia hii story ati ni scam, na nikiona hiyo ingine pia watu walikuwa wanasema ni scam, ati oh, hakuna kitu kama hiyo. So vile
Ukaona vile ile affordable housing ilikuwa real, ukasema hata hii.
Nikajua pia hii itajipa. Na bado pia watu walikuwa wanasema ati oh, sijui lazima ni connection, ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwe unajuana na chief ati ndo uandikwe, story mingi.
Yes.
But mi hakuna connection nili go through. Ilikuwa tu fair.
Uka apply.
Lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji, of which zilikuwa zinafanya vizuri juu nilikuwa nauza mayai. So nikajua nikipata chance ya kupata hii do, si unaona itani boost to nini, itanisukuma mbele.
Kula, fare. After hapo sasa tukaletwa hapa.
So tayari uko na pesa kwa simu?
Eh.
Very good. Lakini mimi naona kama simu yako ilikuwa imesota, ilikuwa na nini?
Hata imehang, imehang.
Na Fuliza.
Imeshangaa hii pesa yote.
Okay, naona iko pesa hapo. Sasa hiyo pesa uko na mpango gani nayo?
Niko na pikipiki.
Uko na pikipiki?
Eh.
Ehe. You own a motorbike?
Eh.
Very good. Ehe.
Nita change rim na miguu, niweke tank, nifanye service, nikibeba customer anasikia yes.
Nani anaendesha pikipiki?
Mimi.
Ilikuwa tires ilikuwa kidogo imechapa.
Eh, sana. Imezeeka.
So utaenda kui spruce.
Eh.
Ikae noma.
Eh.
Alafu biashara iendelee. Tumpigie makofi. Haya, niko na kijana mwingine hapo. Sema ndugu.
Yote. Nafikiri ingekuwa mambo zingine kama ile ya kazi mtaani, ingekuwa na at least corruption kidogo, ma chiefs at least, ma relatives yao. Kwanza na I urge you to change it even hiyo mambo na kazi ya mtaani ikuwe tu kama ya Nyota, ikuwe tu fair kabisa. Isikuwe na corruption, kama ikuwe tu fair kama hii ya Nyota.
Very good. Mpigeni makofi huyu muungwana. So your advice is that we use more technology so that we avoid corruption.
Yeah.
We avoid maneno ya patronage.
Kabisa.
Na watu kupendekeza marafiki zao ama watoto wao ama relatives zao.
Hizo.
Tunakubaliana?
Tunakubaliana.
It is the reason why even government services, tumeondoa government services from being manual, tumepeleka iwe all of it digital.
Digital, yeah.
Jana, wakati mimi nilichukua usukani, Your Excellency, kitu ya kwanza nilianzisha vijana wetu ambao wa standard 8 ambao wanafuzu, tuliweka scholarship katika county. Wale wanapita mitihani yao wote, county government ilikuwa inawaelimisha. Watu wa Marsabit, hiyo ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Baada ya hapo, Your Excellency, mimi tukakubaliana katika county yetu, polytechnics zetu zote, county government ikawalipia, ikawa free. Kutoka hapo, Your Excellency, tukashindwa tufanye nini nyingine. Sasa hii idea yako is a visionary idea, well targeted. This bracket of population is a very dynamic population. Hii itatusaidia tuende mbele.
Na kama vile amesema ni ya kwamba kuna mambo kama Council of Governors tumesemezana na tukakubaliana mambo ya TVET, na kwetu Laikipia County tunawalipia 10,000 na tukafanya graduation, na ndio tunaanzisha mradi na mpango Ya vile tutawapatia startup capital ya zile courses wamewafanya. Lakini kwetu, kwa sababu ya huu mradi na this program, tunataka kushikana na wewe Rais, na ningetaka kuhakikishia vijana wangu wa Laikipia, wale wote watapata pesa siku ya leo, nataka kumhakikishia kwamba katika Laikipia tutampatia the single business permit free of charge, hamtalipishwa hata kidogo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu kuna wengi wetu tutaenda kufanya biashara ya kununua mbuzi na ng'ombe, kuhamisha kutoka hapa, kununua hapa, kuuza kwingine, ile the movement permit, ile ya kutoa ng'ombe ile tunalipishwa, hata hiyo itakuwa free of charge kwa vijana wetu, hatutakuwa mnalipishwa ile the movement permit. Tena jambo lingine ni ya kwamba tukirudi kule, kwa sababu ya aina biashara zile tutaenda kufanya, ningetaka tuweze kuwa pamoja na nyinyi, na ndio tuone ya kwamba ikiwa ni space ya kufanyia biashara, ikiwa ni ya car wash na mambo kama hayo, tuko tayari kumpatia hiyo eneo mahali mnaweza fanyia biashara. Kwa hivyo tutakuwa pamoja and we'll still continue to mentor na kumsomesha, na tutakuwa available in case of any advice you require. Tuko tayari kusimama na wewe.
Your Excellency, ile Mungu amekuongelesha, ile Mungu amekuongelesha ukafikiria kupea hii vijana wetu pesa ya biashara, mi nataka kushukuru hiyo Mungu na wewe pamoja, Mungu akubariki. There is no program that is so impactful kama hii program ya hii vijana saa hii umefanya. Na mi najua hii vijana wataenda kufanya biashara, watasaidiana na wewe na hii nchi yetu itaendelea mbele. Tukitoka hapa, mimi nataka tuende tuongee tena kinyumbani, na tutaongea hivi, watu wa revenue ya Samburu County kama wako hapa, kwa sababu sisi ndio tumehost kitu hii. Vijana ya Samburu hakuna license watalipa kwa miaka 2 kwa sababu tumehost kitu free business, hakuna hiyo kitu. Ya pili, kwa sababu ndio tumehost, lazima mwaka 2 mtu akikaribia revenue pigia msimu hiyo mtu mimi nitafuta ya kazi. Ya pili, tukitoka hapa, instructions kwa watu yetu ya Department of Trade, lazima tufanye mkutano na hii vijana kwa kila sub county, ndio tujue ile training wanahitaji. Hata mimi nikuje kufungua kama rais, ndio vijana wetu wakae mzuri. Ya mwisho, mimi naomba vijana wetu, mimi najua sisi tunapenda kuoa. Hii pesa sio ya kwenda kuoa, msiende kuoa na hii pesa. Ile mrembo tu unakuanga naye, ambia wacha tufanye fanye biashara, maneno ikuwa mzuri, ndio tufanye ndoa, si ndio? Na mimi nataka kushukuru Rais Ruto. Hii ni mara ya tatu Ruto amekuwa hapa akiwa president. Hakuna town nyingine Kenya Ruto ame